Alhamdulillah wakafa billahi shahida alladhi yukawiru al-laila ala an-nahari wa yukawiru an-nahara ala al-layl wa sakhara shamsa wal qamara kullu yajri li ajali musamma ala huwa al-azizul ghafar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nnas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wa baadi, tunabudi kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala jalla jalal. Swala na salamu zimfikie mpendwa wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri kwa kweli ujumbe ulikuwa umefika vizuri, lakini vitu kama hivi au mambo kama haya, mambo yetu hayatoshi. Lazima kila wakati tuwe na uchu. Leo kuna watu wana uchu wa wanawake, kuna watu wana uchu wa mambo ya kishirikina, wote uchu huo. Kuna watu wana uchu kwa mambo ya dunia, wana uchu nayo hayo mambo. Kuna watu wana uchu wa ulevi, na baada ya ulevi anataka na hasusa, mradi yeye uchu umemshika tu. Kuna watu wana uchu hata kwamba yeye hajui afanye nini, maana kila kitu yeye anakitaka. Lakini mu'min huwa na uchu na pupa ya mambo ya kheri, anafata amri ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema fastabikul khairat aina ma takunu yaatibikumullahu jamia inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Fanyeni pupa kuyaendea mambo ya kheri. Laitani tungelikuwa tunajua kikao kama hichi, basi tungesema bwana tuendelee bado, maana mshahara wake, kwa maana malipo. Tukizungumza mshahara sio wa kidunia. Mshahara maana yake baada ya kuchoka ile kazi umefanya umechoka. Kwa Kiswahili tunaita mshahara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ajira, malipo. Na ndio maana mara nyingi sana anasema fasaufa nutihi ajran adhima, karibuni nitakupeni ujira ambao uliokuwa mkubwa kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Lakini sasa sisi leo tumekuwa na uchu wa kutaka mishahara ya dunia, na ndio hao wanaopewa mishahara hawatosheki. Matokeo yake wanapewa mishahara na maradhi juu, mishahara mikubwa na maradhi makubwa. Hajui mtu ahangaike na nini kwanza. Anasema mshahara aongezwe, lakini na maradhi kaongezwa, hakijapungua kitu. Wenye mshahara mdogo tunajiona ase bwana tuna mshahara mdogo, na Mungu katupa mambo yetu madogo madogo, ikitokezea makubwa huwa mtihani tu. Lakini kila unapodai mshahara na ule mshahara ukawa unaingia tu ma allowances, makazi gani, ma advances, sijui makazi gani, yani hata hayana kikomo. Mahela yanaingia tu, maakaunti yanadunda tu ta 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 ta, mamilioni yanaingia. Mtu kaa tu, wenzio wanaminyika, wanakula kijasho, wametoka mizizi, kuzeeka bado wanahangaika na maisha. Ye mtu anakwenda free asipate maradhi. Tuulizane, asipate maradhi? Ale kiyoyozi tu wenzio wanaminyika hivi, wanahangaika. Ya akiingia na mbwa milioni zimeingia huko mzee. Leo sijui zimeingia ngapi huko. Leo sijui zimeingia ngapi. Sema ndio, yani tikisha kichwa barabara. Barabara. Lakini ile barabara Mungu anambia nakuletea na vingine. Zinakuja. Na hivyo vikija viseme vile vile barabara. Haya mambo yapo. Na ndio maana tukaambiwa tutembee. Katika kutembea unaweza kutembea katika njia nyingi. Unatembea ukiwa darsa. Umekaa kitako darsa unatembea.
Na hapo ndo utapotembea bila pasipoti, utatembea bila kuunguza mafuta, utatembea, utaona, utashangaa wewe. Unatembea katika darsa mpaka unaweza kuielewa, ukaitembea dunia na ulimwengu na walokuwemo ndani ya ulimwengu, ukatembea mpaka safari ya kaburini, mtu akatembea mpaka akhera, ukaona ijua akhera na ukawa mwenyeji wa akhera hali ya kuwa hujafika. Wenyeji wa akhera ni nani? Wapo hapa hapa. Kuna watu wenyeji wa akhera na akhera hawajafika. Nani hao? Inna lilmuttaqina mafaza, hao ndio wenyeji wa akhera. Hakika waumini wa kweli wale ambao walokubali atakwa, ucha Mungu. Tumetoka ndani ya Ramadhani, kama tumeupata ucha Mungu mafaza, utakuwa tayari mwenyeji wa akhera, kona zote utazijua. Subhanallah. Hubabaiki ukishafika kule tena ukaanza kama uliotupwa darajani huko hivi, uelewe ndio wapi. Kuna watu watakuwa wanahangaika wakifika kule hawajui ndio wapi, wako hivi. Kuna watu wengine kabisa wao bila ya hisabu motoni, wengine hisabu zao zitakuwa nzito. Allahumma ja'alna hisaban yasira. Mwenyezi Mungu nakuomba hisabu nyepesi. Lakini hiyo hisabu nyepesi uianze mwenyewe hapa bwa mkubwa. Hapa ndo panapo hisabu nyepesi, hukuianza hapa, pelekwa na watu wote wa Unguja mazikoni, motoni. Maana ndo anachojiambia hicho. Kuna watu wanajigamba sana. Ah, mzee wangu maarufu kapata watu bwana. Bumbwini nzima imempeleka yeye. Na impeleke. Watu wa Bumbwini wote wana uwezo gani wa kukupeleka peponi wewe? Tuulizane. Ala. Tusemeni ukweli. Man amila salihan fali nafsi, atakayefanya wema anaifanyia nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, na atakayefanya uovu ni juu yake. Thumma ila rabbikum turjaun, kisha kwa Mwenyezi Mungu itakuwa ndio marejeo. Mchezo hakuna. Hakuna mambo ya kuchezo mchezo. Namalizia hususan kijana wetu kazungumzia kuhusu habari ya tiba. Tiba muafaka imo ndani ya Uislamu. Hao wote unaona wanafanya tiba sijui India sijui wapi, kama hawajakoti kwenye Uislamu watafeli katika tiba zao. Kama hawajamkoti au kumchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya tiba zao, muflis, hamna kitu. Na kuna tiba za aina nyingi. Kuna tiba kwa kujitibia chakula, ambavyo hivi sasa watu hawali vyakula ambavyo vina tiba ndani yake, shifau kwa maradhi mtu alionayo. Kwanza kula kwa wakati, kupunguza kula ovyo ovyo. Kula kwa wakati vile vile ni tiba, yaani unajipangia kula kwa wakati, tuseme maximum asubuhi, wakati wa kula mchana, asubuhi, mchana, jioni ama usiku. Sasa ito kula kwa wakati hatuna, na vyakula vyenyewe sivyo. Ukila asubuhi silesi yako moja, unakuja kula jioni, chango zishapinda. Na hicho unachokula kuja kula jioni nacho sicho, ni mashaka matupu. Sasa watu tuulizane kwanza, tiba kupitia vyakula inakuwaje? Na Mwenyezi Mungu akaizungumza ndani ya Qur'ani kuonyesha kwamba Qur'ani ni shifa, ni ponyo. Tiba kupitia chakula anawazungumza watu wote, ya ayuhannas, enyi watu. Mwenyezi Mungu anatetea kuhusu kiafya mpaka makafiri wasije wakasema wamesababishiwa afya mbaya. Wanapewa ponyo mpaka waliokuwa si Waislamu. Ya ayuhannas kulu mimma fil ardhi halalan tayyiba, kuleni vile ambavyo vinavyotokana na ardhi. Tizama Uislamu unavyotaka usalama. Leo anakuja kusema Uislamu kazi yao kuwaua makafiri. Kuna makafiri ambao wamewekewa kweli tupigane nao vita, lakini mpaka pale watakapoonekana kwamba sasa wanaupiga vita Uislamu, ndio watakapoonekana kwamba wanapiga vita Uislamu, ina maana tupambane nao. Fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin, watakapokupigeni na nyinyi wapigeni. Haya ndiyo malipo kwa makafiri. Sasa wewe unafanya mchezo, lakini kwenda kumvamia kafiri tu kumpiga itakuwa kosa.
Mpaka pale atakapoanza, sisi tunatakiwa tuanzue sisi, alafu sisi tujibu, maana sisi tukijibu yetu sisi kwa babu kubwa. Ndio. Lakini wanatakiwa kwa sababu ya Uislamu, kafiri auelewe Uislamu. Sasa ukienda kumpiga moja kwa moja Uislamu hajauelewa. Na sisi kwetu sisi wale waliokuwa si Waislamu, kwetu sisi ajira. Tupambane nao mpaka waelewe Uislamu kwa uwezo wa Allah tabaraka taala. Sasa wewe ukiona kwanza hatua ya kwanza hujamfahamisha Uislamu unampiga mzinga. Hii kazi umefeli. Maana unataka ulaini ulaini, bora tuwaondoe hao waendelee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuifanye kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ndio maana hawa wakao bado unakuta wapo tena wengi, maana wanasaidiwa na wanafiki. Wapo tena wengi wanasaidiwa na wanafiki. Sasa kilichokuwepo ni kwamba tuwafanyie kazi ya dawa. Sisi wenyewe tujilinganie, alafu na wao tuwafanyie dawa. Kwa hiyo hii ni kazi, vijana wanaosema hawana ajira, tufanyeni kazi ya dawa, kuwaita watu kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman ahsanu qawla mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani yule ambaye anayetoa kauli nzuri kuliko yule ambaye anaoita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba hii ni ajira, sio solution ni kupambana kwanza na makafiri hali ya kuwa sisi hawajatupiga vita. Lakini watakapotupiga vita hatuna nafasi ya kungojea, hatuna nafasi ya kungojea. Lakini kama hawajatupiga vita, na wala hatutosema kwamba watakuwa ni marafiki yetu moja kwa moja. Tutakuwa sisi tunawalingania, tuwalinganie, tuwavute, tuwalinganie, kwa sababu ni kazi tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu anakwenda uza nyumba eti kwa sababu jirani yake kafiri. Umeshindwa kazi we. Umeshindwa kazi, unakwenda kuuza nyumba. Kumbe ilikuwa kafiri akuelewe wewe, anielewe mimi, auelewe Uislamu nini malengo yake. Lakini leo sisi wenyewe tumekaa tuna picha zile zile na matabia zile zile za kwao wao. Na wao wanapokaa na sisi wanataka kuhakikisha wao sisi tuwafate. Walan tarudha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawaturidhika mayahudi na manasara mpaka muwafate mila zao. Na sasa watizameni vijana wanavaa makapelo, mafulana makapelo, wakikata nywele zao, wanakata nywele utafikiri mchicha mwiba, hawaeleweki. Vijana suruali zao zimeteremka chini, utafikiri kitanda cha kukoshea maiti. Na ndo watoto wetu, halafu tukawahi makafiri wakati hawa wapo wametushinda wa kwetu, tutaweza wa wengine? Kuongoa si kazi yetu, lakini hatujafanya kazi kwa ndugu zetu. Tunasema hayo. Kuongoa si kazi zetu, lakini hatujafanya hayo kwa ndugu zetu. Tutakapofanya basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataokoa kule kwanza tunakokufikiria kugumu, alafu Allah waokoe hawa. Lakini sasa sisi tunaambia, utafanya nini bwana, ndio mtoto bwana, ukimwambia atajinyonga bwana, ukimwambia sio na wewe bwana, watoto wetu hawa bwana, we tuwe nao, ananisaidia bwana, pamoja na uhuni alionao, lakini analima huyo, asilime kwa naye mvuta bangi, atalima tu, atalima kama trekta huyo. Kijana anakula bangi kwa polo, atalima tu. Kijana huyo hodari bwana, tunamlea, maana tumekuwa kama sasa hivi tuna kwenye jamii tuna walemavu, watu walojiharibu wenyewe, wakaziharibu akili zao. Sasa iko wapi tiba kupitia vyakula? Iko wapi tiba kupitia vyakula? Milo mitatu hatupati, vyakula vyenyewe sivyo. Ukitaka samaki sasa, samaki kuna samaki wanaitwa pedu, wana macho kama mtoto wa sanamu. Daktari anakwambia kula vyakula vyenye siha, na kula samaki, hujala samaki weye. Mbona mimi nikikupima bado naona samaki hujala?
Nakula samaki kweli kweli mimi. Kumbe unatafuta rahisi pedu pande 500, hujala samaki atavumba mwilini mwako halimo. Samaki unampa paka kwanza, anamfikiria, anatizama. Kweli atakuwa samaki huyo? Anazunguka huku nyau. Tena wewe umeshika kula huyo samaki. Paka anataka kuambiwa kama kula samaki. Ah. Huyo atakuwa si paka huyo. Au atakuwa paka giningi huyo. Ah? Mpaka ambiwe kula huyo samaki. Kuna paka anaambiwa kula huyo samaki. Sasa imekuwa ndio hivyo sasa. Samaki wenyewe ndio hao. Eh? Tuna kuku hawana mlio. Bora baskeli iliyokuwa mbovu unaweza ukaisikia swia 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 swia. Kuku humsikii. Kuku anatakiwa awike. Kuku gani alowika sasa? Kuku awike. Na sie majumbani tukawike pia hatuwiki. Kuku hawiki, mtu hawiki. Balaga nini? Tumefika pahala pagumu, pazito. Nani alotufikisha hapa? Ni sisi wenyewe kwa madhambi yetu. Iweje leo tuna ufuko wa bahari tukose kitoweo? Iweje? Iweje leo paka hataki kitoweo na sisi wenyewe tunakitaka na tukikila hatufaidiki na kitoweo, na tuko kwenye fuko za bahari. Nini kwamba tukiangalia kwenye fuko za bahari moja kwa moja sisi wenyewe tunaona raha, lakini samaki wanaogopa. Wanaogopa kuja kwa mambo yanayofanywa. Samaki wanaona mambo mazito. Akiruka juu hivi, akiingia tena kwenye maji, maana ana starehe zile za kuruka zile. Anaruka pap, halafu tena anaingia kwenye maji, anatizama mazingira. Yule kaekwa halali tumle tusie, hana ujanja. Na ndio Mungu alivyofanya. Basi akiruka hivi, akitizama hivi, anakuta watu wamekaa uchi hivi. Ah, sema kwa hapa, mkiingia hapa hamnioni. Kwa hivyo akiruka hivi, akiona watu wamekumbatiana, wanagaragara. Sehemu ya fuko wamefanya godoro watu. Wakazunguka hivyo wakauchi. Basi akipiga hivi, aambia wahuni nyie kwa herini mimi. Safari. Watu wanahangaika. Balaa mtindo mmoja. Vurugu. Tiba kwa ajili ya chakula. Kula, hebu tiba kwa ajili ya chakula. Chakula ambacho kuna vyakula vya kunywa, kuna vyakula vya kula, kuna matunda. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kuhusu faida ya matunda, tiba kupitia matunda. Wala nabuluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwal wal-anfusi wa thamarat wa bashiri sabirin. Kitendo cha kupunguziwa vitu kama hivyo matunda ni kitendo cha msiba, kwa sababu afya zetu zitakuwa ziko ngumu. Wabashiri sabirin, wape habari wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tutawapunguzia matunda. Matunda yatapungua kwa nini? Kwa majaribio. Sasa tumeyapunguza wenyewe. Watu wanachoma embe. Embe leo zinachomwa mpaka watu wahakikisha embe zinabadilika rangi. Embe zinakuwa kama uso wa wanawake wa siku hizi, nyeupe, mtu na mgudu. Embe ukifanya mchezo embe unaweza ukaitongoza. Kama mtu mpumbavu mpumbavu alozoea kutongoza wanawake huko, akiona embe, alo embe ujambo, maana ilivyopendeza, haina weupe, haina ule unjano wa kawaida eti. Tumezoea wake zetu rangi ya embe, na embe umezikuta sokoni zina rangi ya mwanamke waliojikwabua. Mtu anaweza kuiuliza, Shomari ujambo?
Unajua mtu akiwa na maradhi ya kutongoza, nyie mnafahamu masihara. Maradhi makubwa bwana. Ndio wengine hutongoza majini komo. Akamtongoza jini akamfuata mpaka akachoka. Tena anaweza kuambia mimi si mtu, wewe mimi kama si mtu kama nani mimi nakuja huko. Bwana mimi si mtu usinifuate. Hey. Hasikii. Kijana kashikwa hiyo usiku, mimi si mtu usinifuate, hasikii. Kashapewa onyo usinifuate kijana. Kwa kutongoza kijana hatari. Kuna anotongoza kupitia message, kuna anotongoza anopiga simu tu hivi hivi kwanza. Akapiga simu akiona sauti ya mwanamke, akiona mwanamume ndio, oh, nimekosea namba. Akisikia mwanamke, hey, ushaolewa wewe? Hajamuona la hamjui, anauliza ushaolewa? Mtoto kama we umemuona wapi? Si balaa tu maradhi haya. Basi jamaa akatongoza akatongoza. Akachukuliwa akapelekwa kwenye jumba la gorofa. Kafikishwa mpaka juu, akaambiwa nguo weka hapo. Kaweka nguo. Akafanyishwa uongo uongo habari zao, unajua wakadanganywa na shetani, akakubali, akafanya mambo ya ajabu ajabu. Kuja kutahamaki asubuhi yuko juu ya mbuyu na nguo zimewekwa kwenye miti ile ya mbuyu. Tena yuko vile kileleni juu, imebidi waitwe watu hajateremshwe. Yuko uchi, hana pauka, eti ndio jumba la gorofa hilo. Vijana wenye mlopenda kutongoza, mtatongoza embe. Embe sasa zimoto, unakula embe hii moto. Tiba iko wapi? Njoo kwenye mafenesi, tiba. Fenesi ina tiba yake, embe ina tiba yake. Njoo kwenye fenesi sasa, inabwa magongo. Mtu anakaa na wanawe sana, anawapa utafiki na sindimba, anawapa majiti. Haya wewe piga hilo, mimi napiga hili. Alafu ate akisikia adhana anakwenda msikitini, huyu mpiga magongo mafenesi huyu. Watoto hawajui maskini, wanaanzishwa batili mapema. Njoo kwenye asali. Asali shifa, ni ponyo. Qur'ani inaelezea umuhimu wa asali. Asali leo imekuwa shida. Jamaa mmoja anasema nilikuwa nikichukua kama nusu debe tu huko bara, asali iliyokuwa safi, halafu mke wangu namwambia apike shira. Na natubia mimi bwana, natubia, analia. Anasema mkeo anamwambia apike shira, sufuria tele, anaichanganyisha na ile anakoroga. Akikoroga anachukuliwa na nyuki wanabakwa, anaingizwa mle. Halafu chupa 15,000. Unapiga asali kwanza hapo hapo unakwenda kuhara. Tunakwenda wapi? Tutafika? Hatufiki. Kila tunapokwenda ndo tunazidi kuwa waongo. Kila tunapokwenda ndo tunazidi kuwa wabaya. Kuna tiba kwa ajili ya ndoa. Ndoa. Tiba kwa ajili ya ndoa. Iko wapi sasa tiba kwa ajili ya ndoa? Ndoa zenyewe hatukai na wake zetu. Utaoa miezi 6, ikiingia wa 7 huna mke. Hiyo tiba utaipata? Na ili ndoa ukikaa kwa muda mrefu, litaskunu ilaiha, utapata kutulia. Wajaala bainakum mawadda, na utajua mapenzi. Ndoa miezi 6 utajuaje mapenzi? Warahma, na utapata kizazi kama umejaliwa. Sasa ndoa leo wanaume tuko mapepe, wakenye sio. Tumetoka kwenye Ramadhani, watu taabani. Utanipeleka wewe, utanipeleka wapi? Watoto lazima wapeleke kwenye sehemu za starehe bwana, usinihangaishe. Sikukuu mpaka leo haijaisha, sikukuu gani? Kweli sio Waislamu, sikukuu gani? Alafu tuje tupambane na makafiri wakati sisi wenyewe tuko katika mfumo sio. Sikukuu gani hii mpaka sasa hivi haijaisha na inatakiwa Idul Fitri siku hii moja tu. Tizama sasa hivi watoto wetu wanavyozunguka, wanawake wana marangi ya mdomo kila pahala. Sasa hivi rangi za mdomo zimekuwa shwari, nywele za bandia sasa hivi unamkuta mwanamke anatisha kama jini, humuelewi. Bado mtu anadaiwa pesa tu, unaambiwa leo ya 4, juzi umewapa pesa kwa watoto kidogo, leo aongeze. Utatulia wewe kwa mwanamke kama huyu? Utajua mambo ya mapenzi, raha mapenzi. Ukaamka asubuhi kwanza unachodaiwa wewe unadaiwa tu. Hazina raha nyumba sasa. Imeonekana pesa ndio inaweza kuendesha mambo ya ndoa. Pesa haiwezi kuendesha ndoa. Pesa haiwezi kuendesha chochote. Hata kama Mwenyezi Mungu utaona kasema suala, lakini pale ilikuwa mtihani kwa wenye pesa. Kwa nini? Hii dini bi amwalikum wa anfusikum.
Katanguliza bi amwalikum kwa sababu mali ina shari, kama hukuitumia ndani ya dini itakupeleka motoni. Pale wanatetewa matajiri. Wa anfusikum, na nafsi toweni, kwa sababu nafsi kama hujaitolea kwenye dini itakutia matatizo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi vyote kama vitabadilika, mali hatutoi, nafsi hatutoi, Mungu anasema fasaufa ya'tillahu biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbunahu, ntaleta wengine watakaotoa mali zao, sio kwa ajili ya timu za mpira. Leo matajiri wa Kiislamu kazi yao kutoa mali katika timu za mipira, na Waislamu wameona mpira ndiyo sehemu ya starehe. Mwenyezi Mungu anasema fasaufa yatillahu biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbunahu, watu hao nitawapenda mimi na wao watanipenda. Adhillatu ala almu'minin, ni wanyonge kwa waumini. Aizzati ala alkafirin, na watakuwa na nguvu kwa makafiri. Yujahiduna fi sabilillah, watakuwa wanaipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Wala yakhafuna laumata laimin, wala hawataogopa lawama za wenye kulaumu. Dhalika fadhlullah, kama hujaingizwa ndani ya dini huna fadhila za Mwenyezi Mungu. Yuti man yasha, anampa mtakaye. Kwamba ukitaka fadhila utapewa. Leo tuko wapi? Tuko kwenye timu za mipira. Tukiulizana nani kawahi kuchangia timu za mpira hapa, takriban watu wote wamechangia timu za mipira. Kuna wengine anahalalisha sasa makombe ya dunia. Ramadhani watu wametoa pesa kwa kuangalia mipira. Wengi wao, ndio maana ucha Mungu sasa hivi hatuna. Vurugu tu. Ya sita nadhani shaikosa, sijui kama sita tutaipata. Sita tushawaa. Iko wapi? Neni katika vikao vya walimu na mashehe tuwasikilize nini wanasema. Namalizia kwa kusema kwamba tiba ipo katika njia nyingi. Tiba, kuna tiba kupitia aya za Qur'ani, tiba kupitia dua kwa wakati wake, kuomba dua kwa wakati wake, tiba kuchukua chakula cha halali au kutumia chakula cha halali. Ndio maana akasema kulu mimma fil ardhi halalan tayyiba. Hizi halali inakuwa halali ina sifa mbili. Kwanza uhalali wake, halafu tayyiba iliyokuwa nzuri zaidi. Kwa maana inaweza kuwa kitu halali lakini si kizuri, kikakudhuru. Ukaambiwa na daktari maharage usile, lakini ukala maharage. Qur'ani utakapopata matatizo, Qur'ani itakuhukumu matatizo umejitafutia mwenyewe. Kwa sababu unajua wazi ukila maharage unaendesha. Chooni tu huondoki, kwenye bafu. Trrr, nini ba maharage mimi yananiletea matatizo. Kwa hivyo ina maana Qur'ani inakwambia moja kwa moja umejidhuru. Halalan tayyiba, kuleni halali alafu ile kwa nzuri. Kula halali. Watu wa kwetu sasa hivi wamekuwa hawana adabu, hawali halali. Ukiona watu wanakosea adabu, hawaheshimiani, wanaishi kama wanyama, hawali halali. Watu watakapokula halali watakuwa wanapendana, heshima, nadhari. Watu watakuwa na afya nzuri. Mtizame mtu anapokula halali mpaka sura yake utamuona, sura ile inabadilika anapokula halali. Na halali inatibu maradhi mengi, kibri, jeuri, kujiona. Halali inatibu. Lakini leo hataki kula halali. Halali inatibu mpaka mtu ibada zake zinasafishwa kwa halali. Manijitana baharam khalasa dinu, atakayejitenga na haramu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khalasa dinu, huyo ameitakasa dini yake. Dini haitakaswi kama tunavyosema labda kwa kusali watu wengi. Haramu watu tukajitenga nayo, basi wallahi unasafisha. Kuna tiba ambayo inapitia mimea ile, baada ya matunda kuna mimea, kuna shokishoki dawa. Sasa hivi shokishoki nazo zinabua moto. Kuna karafuu ambayo ndo tunayo dawa kubwa. Kuna kitunguu maji, kitunguu swaumu, vyote hizi ni dawa. Kuna maji ya madafu. Lakini njoo tulikuwa tuna minazi yetu miaka inafika miaka 150 minazi. Tukaja tukadanganywa danganywa, tukaletewa minazi kibete. Sasa hivi tunakoma, unakunywa maji ya dafu kama mkojo wa komba. Tunayo tele shauliwa minazi. Haina maana yoyote. Mtu ana minazi shamba zima, haina faida yoyote. Sasa hivi ina maana kupata ile minazi ya asili iko wapi? Watu asili wanaziua, wanaziondoa. Tulikuwa tuna asili zetu. Hata ukikuta Hata tabia, tulikuwa tuna tabia zetu. Sisi tulikuwa tuna tabia zetu. Ukila samaki utakuwa na tabia zaidi ya upole. Na ndio maana zamani tulikuwa tunaitwa watu wa Zanzibar katu tuloregea regea tunaonekana. Kumbe kula samaki unakuwa unastahi vya mtu. Samaki ukila sana nyama inaleta madhara. Na mtu anapenda sana kula nyama hata kama ni halali. Ng'ombe ni halali, lakini ukiwa unapenda kumla sana nyama ya ng'ombe, baadaye unaweza kuwa jeuri. Tizame ng'ombe alivyo yeye. Na ndio maana unakuta anapenda kula kula sana vitu kama hivyo, nyama na nini, unamkuta mtu jahili hata umueleze vipi. Unamkuta kama ng'ombe kahamaki hivi. Kila kitu kina kiwango chake. Usile sana nyama ya ng'ombe. Tena hata daktari anaweza kukwambia, kwa sababu Uislamu ndio uliofundisha habari za medical. Kila kitu sisi Waislamu. Lakini hatuvitumii vifaa. Nyama ya ng'ombe, kuna ng'ombe nyama yake nyekundu, mbaya zaidi, nyama nyekundu kuila mara kwa mara. Kwa hivyo halalan tayyiba, iwe halali nyama ya ng'ombe, lakini tayyiba kuila kidogo kidogo ndo uzuri. Usipendelee kula sana nyama ya ng'ombe kila wakati. Kwa unakula tu nyama ya ng'ombe, baadaye utakuja kubadilika. Pendelea kupata samaki. Wenzetu wanamtafuta samaki, kuna nchi wanatafuta samaki. Leo wazungu wakija hapa wakifanya utalii wao, sijui nini, wanaagizia masamaki tu, mapweza wanakula wao, masamaki wanakula wao. Sisi tunanunua kipweza kikia na mwezi wangu ambia 500 hicho. Kikia cha pweza 500. Mkuyati unaambiwa hamna mkuyati wala nini. Kuna dawa inatiwa ile inaitwa jina moto. Ajina moto. Ajina moto inatiwa kwenye supu, kwenye michuzi sasa hivi. Kama zamani walivyokuwa wakitumia ndimu ya Mchina. Ndimu ya Mchina iliwamaliza watu. Kila wakiona utamu na huku utamu, haya. Kila wakiona utamu na huku utamu, haya. Kila wakiona utamu na huku utamu. Ajina moto, ukinywa supu na hiyo kijasho kinakutoka. Lakini jua kijasho kitakutoka kweli. Maana ukifika nyumbani unalitaka jambo lako, kijasho kinakutoka. Unabakia kusoma idha jaa nasrullah. Bwana mkubwa we, hapa hapa somo idha jaa hapo tena. Unaambia nipe muda kidogo mke wangu nifanye dua. Dua ile kuweko hapa, Allahumma janibna shaitani wa janibu shaitani ma razaqtana, umeingia ulingoni. Lakini umeka idha jaa nasrullah wal fathu. Wala tena mtu kakamata na masafu kabisa. Anataka nasrullahi. Wewe unataka nasrullahi. Wewe mwenyewe ushakwisha. Tuko wapi? Tumekwisha, tumemalizwa. Kuna madhara ya kuwatamani wanawake wenye viuno vinene. Ndio nabii lazima tuseme. Sasa viuno vyenyewe vya bandia sasa vimedungwa sindano. Wewe mwanamume lazima utakapotembea na mwanamke huyo lazima upate madhara. Ndio, utapata madhara tu. Sasa tuulizane hali kama hii. Kuna madhara ya mwanamke kutumia uzazi wa mpango ambao hauko kihalali. Sasa hivi wanaume tunauliwa kwa njia mbalimbali, ambapo jambo amba atalifanya mke midamu mume anaye madhara na yeye tayari. Wewe unaona mimi namsaidia mke wangu au tunasaidiana maisha. Matokeo yake ndio hivyo. Jamani, muda kwa somo la kiafya tumeporomoka sana. Sana. Kuna tiba ya kutumia ndimu. Ndimu, ukwaju, pilipili manga, unakuta hiliki. Hivi vyote tungeelezea utaratibu wake, utumie pilipili manga saa ngapi, utumie hiliki saa ngapi, utumie vipi. Hivi vyote tunatakiwa ni tiba. Islamu bwana una udoktori wa hali ya juu, na hivi vyote hatuvipati kwa sababu ni vitu vya mashaka. Kuna kitu carrot. Carrot sasa hivi zinatumiwa kwa madawa, lakini carrot ni nzuri, lakini sasa zinafanywa makubwa. Tulikuwa tuna vikaroti vyetu vidogo vidogo vizuri, tulikuwa tuna nyanya zetu za wapi kwa Matemwe, nyanya ndogo ndogo, na Umbuji kule, nyanya ndogo ndogo safi.
Zina utamu utamu na uchumvi uchumvi. Ile nyama nyanya ile ina utamu utamu na uchumvi uchumvi uchumvi. Raha, unakula mchuzi unakukolea kwa vidagaa unavisikia sasa, maana ile harufu na vile vidagaa na ile nyanya imekubali, alafu mchuzi wenyewe wa maji. Alafu wewe usimuite mke, utamuita mwenyewe. Lakini sasa watu marosti, sijui kuna vipakti vimeandikwa Royco Miski, sijui michuzi ishatengenezwa kabisa huko unakotoka. Hujui hata nini, wewe ufungue tu. Na mwanamke anasema tumerahisishiwa, anakata tu pa, pa, anakaanga. Wewe unasubiri huko. Kumbe na wewe anakuambia na sisi tunakusubiri tukumalize. Kama wewe unayasubiri hayo na wewe utayasubiri mengine. Hatari. Nani sasa anakunywa uji wa ngano? Ngano nzima. Uji wa mapande ya mtama. Utapata wapi? Unasagwa kwenye mashine. Watu walikuwa ko, ko, mti tu ka, ko, ko, ko. Watu wanapokezana. Ko, ko. Mwaka mtoto mchezo nini? Ko, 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 ko. Fanya maskhara bwana. Vidume sasa hivi hatupo. Tukilala tunachoka, mwili huu una umeumia, kazi uliofanya huijui. Sumu zikiwa nyingi mwilini, ukilala mwili unauma. Sumu, chemical. Sasa sisi kuikwepa chemical hatuwezi. Ina maana lazima tuna vitu tunatumia. Tumia sana miwa. Kwa wapi miwa? Miwa madafu, tumia kutoa chemical. Pendelea sana kunywa maji asubuhi glasi 3 kabla hujala chochote. Kunywa glasi 3 za maji kama utaweza, kama huna safari. Ukiwa na safari utakoma. Maana hapo kwa hapo tayari kukojoa, na mkojo wake una kasi, alafu unatoa mkojo mweupe. Ukiona hujawahi kukojoa mkojo mweupe, una matatizo wewe. Mkojo wa njano kila wakati si mkojo unaotakiwa mtu kukojoa kila wakati. Wewe ndio ukojoe mkojo mweupe. Pia, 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 angalau kidogo itakuwa afadhali. Lakini njano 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 njano, shekhe, una sumu nyingi mwilini. Na sumu ziko za aina nyingi. Kuna sumu za kichawi, kuna sumu za wazungu chemical. Tapiga kelele usinywe soda, lakini ukinywa maji sasa ya maji yenyewe na chemical. Kupata maji asili, utayapata wapi maji asili? Sasa kuna vitu vingine fanya kama ilivyo, lakini fanya na dua. Sukuma na dua. Sukuma dua, basi unaona mambo yanakwenda vizuri. Huwezi kukwepa chemical, nasema kwa muda huu, na kweli. Sababu hata hali ya hewa wakati mwingine inachafuliwa na mizinga huko, mabomu mbalimbali yanopigwa nchi za nje huko. Ukivuta hivi mara siku nyingine tunaona macho yanauma, mara tunavimba macho, mara tunafanya hivi. Hali ni ngumu. Ramadhani Dar es Salaam hapa palikuwa pana kipindupindu. Kukawa kuna denguo. Unakuta watu jioni nauliza juzi kitu gani? Natoka huko huko. Nitoka juzi nauliza vipi? Mwanamke mchana kavaa vibaya sana. Lakini naona jioni kajitia, alafu namuuliza mbona umeona mashehe ndio umevaa hivyo? Anasema hapana, hapana denguo. Tizama basi Mungu adabu yake anavyotuweka sisi adabu. Denguo huyo anaanzia huko miguuni. Sasa ikiwa mwanamume miguu yako iko wazi ndio unavaa kikaptula umekwisha. Mwanamke kama kavaa kiminisketi kesha anapiga kwenye miundi humu magoti, kuanzia kwenye magoti anavyojiulia anagonga kwenye magoti denguo ndo ikifika 12 ili wasipate kuvaa vipedo vyao vile, wakatoka kwenda kuuzauza. Adabu yake ile Mwenyezi Mungu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuongoe, atujalie kila la kheri. Kwa hivyo hizi dawa ni muhimu sana kuzifahamu. Sio kila wakati tutarajie tutakwenda India tu. Mimi sitarajii hivyo na nyie msitarajie hivyo. Sio kila wakati utarajie nitakwenda India, kama nina matatizo baadaye jamaa zangu watanichangia. Au Waislamu wenzangu watanichangia niende India. Kama avuta sigara, tunakwambieni mkija hapa tukikujueni kama avuta sigara, mnakuja omba msaada, mtakufa, hatukupeni. Umejidhulumu mwenyewe. Sigara na tumbaku umejidhulumu mwenyewe. Mtu akija hapa, na alipoambiwa acha sigara, pesa zangu mwenyewe, pesa unanipa wewe, usinipe basi. Jeuri yake mtu. Alafu akishazidiwa, anakuja hapa, mama, mwambie, waambie Waislamu wanisaidie, mwenzao nitakufa mimi. Nataka kupelekwa India. Karatasi hii nimetoka nayo kwa mufti. Nakwambia nenda huko kwa mufti ukapewe msaada. Hapa sipo. Mwe na mikakati maimamu, mwe mnajiamini. Mwe kwa imamu jiamini, usiogope lawama.
Jiamini hapa sipo. Ndio tunatizama la kuomba. Mwenzetu kaunguliwa na moto nyumba yake, kaharibikiwa, tuna uhakika tunamsaidia na ni haki yake. Haki yako kuja wewe hapa, kuja mimi, lakini kwa jambo lenye maslahi, tena kwenye umma na kwako wewe na huko kwa Allah tabaraka wa taala. Kuja hapa mtu unaleta kesi za kipumbavu pumbavu, hata hazieleweki. Oh, mwanangu kakamatiwa, jamani, naomba msaada. Na wewe nenda ukakamatiwe na wewe, usihangaishe watu. Kuna ndoa kukamatiana hapa? Mimi sijaiona kwenye dini. Tunawatetea madhalimu ndoa za kukamatia. Muflis, hakuna ndoa za kukamatia humu. La, unataka kukamatia zikakamate huku huko. Ndoa hizi za upumbavu upumbavu hizi, au ndoa za kudhihirisha. Leo mtu mwenzetu kaoa, kaja kuoa msikitini vizuri, halafu anakuja, jamani, ile ndoa ndoa jana Ijumaa nitadhihirisha. Tumwambia ondoka, hatutaki upumbavu hapa. Tabia hii ni mbaya sana. Asende mtu kwenye ndoa za kudhihirisha. Eti anaogopa nini? Husda. Anaogopa husda, kwani kinga si ipo? Dua si zipo? Omba. Na harusi hiyo utafanyaje mara mbili wewe? Wewe kafiri. Mtu Muislamu kafanya harusi mara tatu. Wakuogopa nini? Fanya siku moja tu bwana wewe. Hata kama mwenyewe unakwenda kificho ficho, ndo mkeo unamuogopa kuliko moto, shauri yako. Nataka nioe watu wasijue. Eti nataka nioe watu wasijue. Asijue mtu kama naoa. Nataka watu watatu tu. Halafu akiulizwa mtu, nimekwenda kazini, nililala kazini. Yuko siku utajulikana tu. Nimelala kazini. Halafu unamdanganya yule ulomuoa, nitalala mchana tu. Kuna ndoa kulala mchana? Mchana kunalalika maisha haya. Hebu alolala mchana aseme. Tafuta kudanganya wanawake nyingine waongo bwana nye. Na nyinyi wanawake msidanganywe danganywe na wanaume kama hawa. Wala ghai la ghai marogi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Atunufaishe, tuyajue ya kheri, tuyache ya haramu, tufuate ya halali. Alhamdulillah rabbil alamin.